Kwamba hii ndio misingi ambayo ni wajibu kwa mtu aifahamu misingi hii, kumjua Mola wake, kuijua dini yake na kumjua mtume wake. Lesh, kwa sababu gani ameihusisha misingi hii? Kwa sababu hii ndiyo misingi ya dini ya Uislamu. Ikiwa mja hamjui Mola wake, atakuwa anaabudu asichokijua. Na mtu akiabudu kitu ambacho hakijui hana thamani nacho. Ndio maana siku nyingine aweza akafanya ibada, wakati mwingine akaacha. Kwa nini? Yule anayemwabudu hamjui kwamba ana cheo gani, ana thamani gani. Akafanya ibada siku mbili tatu anaacha. Nitaswali bwana, najua braza bwana, nguo hazina utu bwana, kesho tena, wiki ijayo bwana nitaanza. Kwa nini? Hamjui Mola wake, hajui kile anachokiabudu. Yule anayemwabudu hamjui kwamba ni nani, ana fadhila ngapi amemfadhilisha yeye mwanadamu. Hajui kwamba yeye huyo anayemwabudu ndiye sababu Allah ndiye aliyemleta duniani. Kwa hiyo saa yoyote anaweza akafanya ibada, saa yoyote anaweza akaacha. Kadhalika wadinahu, dini yake. Mtu kama haifahamu dini yake anafanya ibada kibubusa. Anaifanya ibada ile kwamba bwana tumewakuta wazee wanafanya ibada, na akajifaharisha na hilo. Bwana mimi babangu bwana msimamizi wa msikiti bwana. Sijaanza tu ibada, lakini huwezi ukaniambia ukambabaisha bwana. Babangu kajenga msikiti, babangu msimamizi wa msikiti, babangu shekhe. Kwa nini haijui dini yake? Na vile vile kama mtu haifahamu dini yake ni msiba mkubwa. Atafanya majambo ambayo yamekatazwa na dini yake bila kujua. Ataacha mambo ambayo yameamrishwa na dini yake bila kujua. Yote hayo yamesababishwa na nini? Haijui dini yake. Kwa hiyo tunaona umuhimu wa msingi huu, maarifatul abdi dinahu, mja kuijua, kuifahamu dini yake.